Small, but
Lakini kinaua batu.
but it killed a lot of people.
Haleluya!
Amen.
Kitu kidogo sana
Something very small,
na batu habajali na kile kitu.
and people, they don't care about that.
Haleluya!
Amen.
Wakati tulienda kwa masomo,
You know, when we went to school,
balitufundisha namna gani ya kusema.
they teach us on how to speak.
Mukifransa utashikia banasema verbe inaitwa je.
In French, it says, it says
Saini banatufundisha maverbe mingi sana, manake masauti mingi sana, lakini
sometimes they teach us this. A lot of verbs, meaning a lot of word, but
kuko sauti moya banaifundisha kwa haraka na banapita,
there's one word, and they speak about it and pass.
lakini ile sauti kama mtu akiitumikisha maisha yake yote inaharibika.
And that word, if a person uses that, their entire life is destroyed.
Ile sauti hata mbinguni ilileta shida.
And that word, even in heaven, it have problem.
Haleluya!
Amen.
Ile kitu wakati yote Mkristo anapenda kukitumia, maisha yake na fariki, hata kwenda mbinguni ataenda juu anatumia kitu kibaya.
And that thing, a lot of Christians, they want to use it. Their life get destroyed. Even to enter the kingdom of God, you can. Because you use the wrong thing.
Ni sauti unaijua vizuri, unatembeaka naye, unashikia batu banayongea, lakini ile sauti inakamata maisha ya Bakristu sana, na shetani anafurahi Bakristu batumie ile sauti.
It's a word you know it very well. And you use it all the time. And you heard about people speak about it. And by that word, but it holds a lot of people's lives. And the devil is happy. And the Lord is trying to use that.
Shetani anapenda batu baitumie kabisa juu bapotee.
And the devil wants people to use it so that they can get away from the Lord.
Haleluya!
Amen, Pastor.
Ile kitu kwangu mie naonaka inakuya juu ya zambi yote.
And that thing, myself, I feel like it's above the sin.
Ile kitu mtu akikitumia maisha yake, hata Mungu anamwacha.
And that thing, somebody using their life, even the Lord is abandoned the person.
Kitu kimwa négligé par les gens,
It's a lot of something which neglected by a lot of people.
batu banesha kukinéglige, lakini mwile kitu shetani anekaa mule, hautajua ya kwamba shetani anekala mule.
And people neglect it. But in that thing, the devil is dwelling in there. And you will not know that the devil is using that.
Haleluya! Ni kitu kimoja kiepesi sana, kidogo sana, lakini shetani na watu yake banesheka mule, baneka mule kabisa, na banatumika mzuri sana, na banafanya nguvu yabo yote, batu bote bekale mwile kitu, lakini bila kujua.
Amen. It's something very easy, something very small. But the devil with his angels, they dominate that. They take over that. And they use 24/7. And they make sure that a lot of people to dwell in that, but without them knowing.
Haleluya!
Amen.
Na kile kitu kinabamba Bakristu mingi sana, zaidi zaidi pale banatokea kwa Afrika,
And that thing, it holds a lot of Christians' life. A lot, those who came from Africa.
zaidi
A lot of those people.
pale banatokea kwa Afrika, banafika hapa, shetani anababeba bote, anabeba kile kitu anatia mu maisha yao.
Those who came from Africa, they get here. The devil make all of them and take that thing and impose in their life.
Na kama unaweka kile kitu maisha yako, hata mbinguni hautaenda.
And if you put that in your life, even in heaven, you're not going to enter.
Iwe wewe kuwe nani, uwe mchungaji, uwe bibi ya mchungaji, uwe evangeliste, uwe mwimbaji, kama uko ndani ya ile kitu, mbinguni hautaiona.
No matter who you call yourself, whether you're a pastor, whether you're a pastor's wife, whether you're an evangelist, whether you're a singer. But if you are in that thing, the heaven is closed for you.
Na shetani anatembea vizuri na anatembea kwa utaratibu na kimya sana, hautaelewa.
And the devil, and he's organized, and he's organizing himself silently, and you won't understand.
Watu wanaangalia zambi ya usharati, wanaangalia bongo, wanaangalia mashimango, wanaona bwizi, lakini banesha sabu zambi moya.
People, they just see about adultery. They see lies. They see gossip. They see stealing. But they forget another sin.
Na kuambia kama Biblia iko naisema, haitaji kwamba ni zambi,
I'm telling you, if the Bible speaks about it, there's no saying it's sin.
abaiseme ni zambi.
They don't count it as a sin.
Hapana, batu wanaangalia vitu vingine, kitu kia mafaa ndani ya maisha ya watu, shetani anafanya musabu.
People are just focusing on other things. But the most thing in the Christianity life, the devil make it forget and forget. Yes, Pastor.
Haleluya!
Amen, Pastor.
Hata ndani ya Boise, kama batu baliangalia maisha yao mzuri, bengeona ya kwamba hatuna tena mapenzi ya Mungu.
Even in Boise, if people, they examine their life, they can see we are not in the will Outside the will of God.
Tutasoma kidogo.
We're going to read the scripture.
Oh, tutasoma kidogo.
We're going to read the scripture.
Kitabu ya Exode
We're going to read in the book of Exodus.
chapitre 16.
Exodus chapter 16.
Kwanza tu mwanzo
Exodus chapter 16, verse 1. Exodus chapter 16, verse 1, 2.
2, 3.
Exodus chapter 16, verse 1, 2, and 3.
Watatusomea kwa Mswahili kabisa.
Please, may someone read for us in Swahili.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 16, tunaanza mstari wa kwanza.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakasafiri toka Elimu, kusanyiko lote la wana wa Israeli wakafika kwa jangwa la Sini iliyo kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili nyuma ya kuondoka kwao toka nchi ya Misri.
Amen.
2. Kusanyiko lote la wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni jangwani. 3. Wana wa Israeli wakamwambia, afadhali tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, wakati ulipokaa karibu na sufuria za nyama, wakati tulipokula mkate na kushiba, kwa sababu mumetutoa katika jangwa ili kuua kusanyiko hili lote kwa njaa. Amen.
Amen. Basi
We're done.
tufuatane kidogo.
Let's follow each other.
Hatutabeba muda mingi hapa.
We're not going to waste the time.
Amen.
Amen.
Hatutabeba muda mingi hapa.
We're not going to take more time.
Mimi najua pale wiko kama mtoto ya Mungu unajua vizuri maisha ya watoto ya Israeli namna gani baliingia mwa Egypte kupitia Joseph.
And I know where you are as a child of God, you know very well, you know the life of people of Israel, how they get in Egypt through Joseph.
Joseph alibaleta pale.
Joseph brings the generation there.
Kifo ya Joseph, batoto ya Israeli bakabatia muutumwa
After Joseph died, the people of Israel, they become slaves in Egypt.
430 ans.
430 years.
Mateso ya nguvu sana.
They suffer a lot.
Haleluya.
Amen.
Walikuya watumwa pale kutumika kazi tokea asubuhi na usiku bila kuacha, hawakuanza kuwalipa, hawakukuwa na kitu.
They were slaves. They work from morning until night without stopping. They were not paying them. They got nothing.
Mateso ilikuwa ya ajabu juu ya watoto wa Israeli ndani ya Misri.
They were suffering for the people of Israel in Egypt.
Haleluya.
Amen.
Balikuya mu mateso ya ajabu.
They were suffering.
Siku moja Mungu wa mbinguni anashikia kilio, anashikia malalamiko.
And one day, the Lord of heaven, he heard their cry. He heard their cry.
Iko sawa na mie tulikuwa naishi mu mainchi yetu, fasi tulikuwa naishi, kulikuya vita, kulikuya njaa, kulikuya maneno mingi.
Just like you and I, we were living in our countries. We were living, we were in wars. There were some famine. There were a lot of things.
Tulianza kumulilia Mungu.
We cried to the Lord.
Mungu alisikia malalamiko yetu.
Heavenly Father, answer me. And he answered.
Mungu alisikia kilio kiako.
God heard our cry.
Haleluya.
Amen.
Mungu alisikia.
God heard your cry.
Wengine wanatoka mkambi ya wakimbizi.
Some they came from refugee camp where we eating beans.
Mule tulanja kula maraki, tulikuwa na mateso, kuvaa ilikuwa shida, kula ilikuwa shida, hatukukuwa na espoir, maisha yetu iliharibika, tulikuwa kama watumwa, tunaangalia nyuma, vita iko pale, njaa iko pale, tunaangalia mkambi, mumakambi tulikuwa naishi, mateso ilikuwa ya ajabu.
They were suffering. To dress up was bad. We got nothing to eat. We got no hope. Our life was destroyed. We were like slaves. Look at the back. We got war. There's famine. Looking in the camp. In the camp where we live in, there was suffering.
Tulimulilia Bwana akasikia maombi yetu.
We cried to the Lord, and he answered our prayer. Yes.
Haleluya.
Amen, Pastor.
Batoto ya Israeli, Mungu akasikia kilio kyao, akatuma Musa wendo kawakomboe.
The people of Israel, God heard their cry, and he sent Moses. Go and call them.
Musa alifika mbele ya Farao.
And Moses went before Pharaoh.
Mungu wa mbinguni alitenda miujiza na ule Musa mu Egypte, manake mu miujiza ilifanyika ya kila aina.
And God of heaven, he did a miracle. And with Moses in Egypt, Meaning in Egypt, the miracle take place from different ways.
Batoto ya Israeli baliona na macho yao
The people of Israel, they see with their eyes
namna gani Mungu wa mbinguni alikuwa anapika watoto ya Egypt, baliona na macho yao
how the Lord of heaven, he was destroying the people of Egypt. He killed one by one, all firstborn.
namna gani bazaliwa ya kwanza bote balifariki.
How all the firstborn were killed.
Batoto ya Israeli baliona na macho yao.
The people of Israel, they see with their eyes. Yes, Lord. Yes.
Haleluya!
Amen.
Namna gani Mungu alinyorosha mkono yake ndani ya Egypte akakomboa watoto ya Israeli, baliona na macho yao.
How God, he put the hand up in Egypt and he saved the people of Israel. They see with their eyes. They did see.
Siku ya kutoka bakatoka mu Egypte bakaenda mbele, kufika mbele bakapata maji mekundu, ile tunaita Mer Rouge, bakaanza kulia.
And as they were leaving, they left Egypt. Start going. Getting up. They find the Red Sea. They find the Red Sea. They start crying.
Mungu wa mbinguni anaambia Moize, uwaambie bashiria hapana, niko natembea nao, niko nabo pamoja, tawasaidia, tawashindia.
Oh God of heaven. And he tell Moses, tell them not to cry. I'm going to be with them. I'm with them. I'm going to help you. I'm going to overcome for you.
Haleluya, tuko napatana.
Amen. Do you understand?
Musa na baba bakora akapika pa maji,
And then Moses take the stick and he hit on the Red Sea.
maji kafunguka, vitu abayabionaka ayaba abayababijue, lakini Mungu wa mbinguni anafungua maji, maji inafunguka.
The water turned upside. They never see. They never think about it. But the God of heaven, he make a way. He make a way.
Batoto ya Israeli bakaanza kutambuka, bakaanza kutembea, bakaona mkono ya Mungu, bakasema Mungu ni mzima, Mungu ni wa vya kweli, Mungu ni wa kutenda.
The people of Israel, they passed in the water. They went through the water. They see the hand of God. And they said, really, God is alive. God, there's true God. There's true God.
Na macho yao baliona, baliona na macho yao,
With their eyes, they see very well. They see with their eyes. With their eyes, yes.
bakavuka ng'ambo,
They went to another side.
bakaangalia nyuma, bakaona Farao na watoto ya Misri bakaanza kuwafuata nyuma juu ya kubaua bote.
They look at the back. They see Pharaoh with all the people, the army coming after to kill them. Yes.
Bakalia Bwana.
They said, Lord.
Musa akashimama akaomba Bwana, maji kafunga.
And Moses stand. He prayed to the Lord. The water turned up.
Maana yake silaha yote ya watoto wa Egypt
Everybody, all the army were killed.
bote bakafariki.
Everybody they killed.
Watoto ya Israeli baliona na macho yao,
The people of Israel, they see with their eyes. Yes.
na macho yao
With their eyes.
banakuta ng'ambo ingine, bakaanza kuruka.
And then get another way. They start jumping.
Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anatenda.
Oh, God got it for us. The Lord has done it for us. The Lord has done.
Mungu ni Mungu wa miujiza, Mungu anafanya.
There's true God. The Lord has done again.
Haleluya!
Yes.
Sasa shida yo hii,
Now where there's a problem.
wewe na mie tulikuya mkambi ya refuge, wewe na mie tulikuya mumateso ile tulikuya, hata vilato ya kumiguu hatukukuwa nayo, hata nguo ya kuvaa hatukukuwa nayo, hata mafuta ya kuipaka hatukukuya nayo, lakini tulimulilia Bwana akashusha Moizi.
You and I, we were in the refugee camp. You and I, we were in poverty. Where we were, even the shoes, we got no shoes. Even to clothes, we got no clothes. Even to lotion, we got no lotion. But we went on our knees. We put the Lord said, Moses, now we are here.
Leo tunatoka tuko muinchi ile muko maziwa na asali.
We are in the country where there's milk and honey. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe na mie, kumbuka namna gani tulianza kula kwetu nyumbani, wengine walanja kula kwa jembe tu, ni mashamba kule kutatoka chakula.
You and I remember how we used to eat in back home. Some used to eat. They were going in the farm. They go in the farm. When the milk comes in that farm, there's no food.
Bila ile mashamba hakuna chakula. Wengine tulianza kula na njaa, wengine hata moto hii tunaionea mu Amerika, manyumba tunatoka haikukuwa na moto, haikukuwa na AC, haikukuwa na kitu, lakini Mungu anapasua njia, tuliona na macho.
Some, we sleep empty stomach. Some, even power, we see it here in USA. Some houses, there were no fire. There were no power. There was nothing. But the Lord, He make a way. We see with our eyes.
Leo hii anatuleta hapa,
Today, He's now here. We are here.
anatuleta hapa.
We are here.
Unaanza kuvaa vile unapenda, unaanza kula vile unapenda.
We are dressing up how you want it. You eat how you want.
Ulikuwa unatembea la miguu, leo la miguu inamalizika, tunakuwa na gari.
You walk on feet. Today, you got the car. We drive the car.
Ulianza kutembea, hauna espoir, hauna kazi.
You were walking. There's no hope. You have no job. But today, you have the car.
Leo uko na kazi, unatoka fwashi au kujua bank compteur ainikalaka je, kati ya bank inakalaka je, sikuijua, lakini leo niko na ya Western Union, niko na ya LCC,
You came from place you didn't know the bank account, how to save money. But today, how the banker, I didn't know. But today, I have my Western Union, I have US
Maisha mzuri, nakula vile minapenda, nalala vile minapenda.
My life is good. I eat as I want. I sleep how I want.
Ukiingia mu garde-robe yangu, manguo iko mule, sijue bwingi, sijue bilato bwingi.
If you go in my closet, there's thousands. I don't even know the colors. I don't know the shoes.
Mungu wa mbinguni alitenda, alifungula njia.
The Lord of heaven, He did it for me. He make a way. Make a way.
Haleluya!
Amen, Pastor.
Sasa sikia zambi munene.
Now listen the sin.
Zambi munene ni nini?
What's the sin?
Kusabu.
You forget. You forget.
Kusabu. Kusabu.
You forget.
Sikia nikwambie, tunahubiri busharati, tunahubiri zambi yoyote, lakini kuko zambi moya shetani anekala anaweka batu mingi.
Let me tell you. We speak about God, adultery. We speak any other sin. But there's one sin. The devil is sitting. He made people what?
Ni nini?
To forget.
Basabu.
Forget.
Sabu nini?
What to forget?
Maneno yote ile Mungu alitenda.
To forget everything. What God He did for you.
Batoto ya Israeli banesha tambuka, baliona na macho yao, lakini banafika njaa kidogo tu, banasabu maji mwekundu, banasabu Farao, banasabu mateso kule banatoka, banasabu Mungu,
The people of Israel, they go to another side. They see with their eyes. But they get there, just because of famine, they forget the Red Sea. They forget the Pharaoh. They forget all the poverty and pain, where they came from. They forget. They forget everything.
banasabu Mungu.
They forget the Lord.
Wengi wa Kristo hata ndani ya hii nchi banasabu kule Mungu anabatosha,
A lot of Christians, even here, they forget where God had taken them from.
banasabu.
They forget.
Utaona kanisa hata dimanche pakupata ofrandi ya 100 dollars, hata bantu beko tele, ukibalula $40, $70.
You see the church, even on Sunday, to have $100. Even if there be a lot of people, if you count it, $40, $70.
Juu ya nini?
Why?
Banamusabu ule alibatosha mu mateso, banasabu balanja kulala na njaa, abakakukuwa na kazi, abakujue dola, banasabu balikuwa natembea bila mavazi, bila bilato.
People forget where he picked them up. They forget. They sleep empty stomach. They didn't have job. They didn't know money. They forget. They walk without food, without shoes.
Mungu alifungula njia, banafika hapa, banakuwa na kazi, banakuwa na ndoa, banakuwa na watoto, banasabu Mungu,
God make a way. They get here. They have a job. They have the marriage. They have children. They forget the Lord. They forget him.
banasabu Mungu.
They forget the Lord.
Kama nenda kanisani, kama ni pesa mingi ya kumtolea Bwana ni $5,
If they go to church, if it's more money to give, $5.
ni $5,
$5.
$5.
$5.
Kuko bengine beko hapa banambiaka Mungu, Mungu wangu, ukinitosha tu mkambi humu takutumikia.
There's other people here. They tell the Lord, Father, if you take me out of the camp, I'm going to save you.
Mungu alisikia ile kilio kyako, anakutosha mule mkambi.
God hear your cry. He save you and bring you here.
Leo huku hapa huku unafanya kile ulisemaka.
You are here. Do you do what you promised the Lord?
Haleluya!
Amen.
Hii nchi twiko pakambo yako abayayonaka, bazazi yako abayayonaka, abaijue, lakini wewe Mungu alikuchakula anakutosha muile magumu.
The country where we are, our grandpa, they never be here. Our parents, they never be here. They don't know. But you, God saved you. He removed you there from all the pain.
Juu ya nini unamsabu?
Why? Why do you forget the Lord? Why?
Juu ya nini unafanya hii zambi?
Why do you do the sin?
Zambi ya kusabu Mungu ni zambi kubwa sana,
To forget the Lord. It's a very big sin
kumsabu Mungu.
to forget the Lord.
Kanisa inakuya, ilifo pastor akuite, mama kuya, mama kuya.
The church is like, pastor has to call you. Mama, we are having service. We are having prayer.
Wewe wanaanza kukuita kukanisa, wewe ulikuwa kila asubuhi mu maombi asubuhi, mu mafungo, mukumulilia Mungu.
Now they are calling you a church. Every Sunday in the morning, in fasting, you cry to the Lord.
Juu unafika hapa, Mungu eko tayari tena kukukamata hapa, kukurudisha tena kule ulitoka.
Now you are here. God is ready to take you again. Send you back home where you came from.
Ana uwezo hii,
God has the power to send you back.
ana uwezo ya kukukamata, kukurudisha mu Egypte.
God has got the power. He take you to send you back in Egypt.
Ana ile uwezo.
God has all the power. He got it. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe ulikuwa haujue kabelo ni nini,
You don't know how to make your hair.
unaona? Ulikuwa uijue
You didn't know.
makiaje, haukuijua.
You don't know how to put on makeup.
Wewe unaanza kubeba mafuta Ngonja, unaitengeneza, unapakana kumwili.
You take the cooking oil, you make it up, put on your skin.
Mungu aliona ile kitu, anasema takukamata, takupeleka fwashi, ilo utanunua mafuta ya rangi yako, ilo utakula, utashiba vile unapenda.
God see all those problems. He said, I will take you. I will take you to a place where you can buy lotion from your color, where you eat with your stomach, how you want.
Mungu alifanya ile kitu, lakini zambi yako kubwa unasabu Mungu.
God make that for you. But now your sin is you forget the Lord. You forget the Lord.
Juu yako kumtumikia Mungu inafaa bakubembeleze, il faut pasteur aseme, il faut pasteur aseme.
To come and serve the Lord. Pastor has to say, Mama, Pastor has to say, to talk to you. Pastor has to ask you, my Lord.
Oh Mungu wa mbinguni,
Oh my God.
batu banamsabu Mungu, Bakristo mu Boise banamsabu Mungu.
People, they forget the Lord. Christians and boys, they forget the Lord.
Juu ya nini?
Why?
Anakuwa na gari, ana ya kutembeza, eko na banke, eko na dola, atafanya tax return, atapata 7000, atapata 10,000, eko na kazi, anajiona anenea.
They have the car. They know how to drive. I have my account. I have my money. I'm going to do my tax return. I have my 7,000. I got 10,000. They feel like I'm in heaven.
Mungu ana naye lazima tena.
I don't need God anymore in my life. You're going to seek the Lord one day.
Utamutafuta Mungu siku moja, utamtafuta Mungu.
One day you're going to seek the Lord. You will.
Mungu abamwachake, utamutafuta tu.
You cannot abandon the Lord. You're going to seek the Lord. You will come to him.
Kwa Afrika ulikuwa evangelist, kazi yako ilikuwa ni kuhubiri sauti ya Bwana.
In Africa, you used to go to evangelism. You go and speak the word of God.
Depo ulifika humu unakula chicken, unashiba, unekala mpaka ku YouTube, mateatre, manini, unamsabu Mungu, unamsabu Mungu.
When you got here, you eat chicken, you get full, you sit in the chair, you are just on YouTube and watching TV, watching TikTok. You forget the Lord. You forget the Lord. You did.
Mumusabu tu.
Forget the Lord.
Mungu ana mtu, anajua kula anakutosha, anajua pale wiko, eko na uwezo yote kukunyangula leo, kukurudisha kula alikutosha.
God is not a man. He knows where he pick you. He knows where you are. He got the power to take you very well. Take you back home. You go back home.
Haleluya!
Amen, Pastor, speak.
Zambi kubwa,
That's a big sin. That's a big sin.
zambi kubwa.
That's a big sin.
Leo unakuwa mu garderobe, Pilato biko kama ni 20 50, vingine unafaa mwaka mzima haubivala.
You are not in your closet. I got like maybe 20 pairs of shoes, maybe 50 pairs of shoes. After 1 year, you got all those shoes, you put them on.
Ha?
Uh-huh.
Manguo ingine miaka auijue na kuijua.
You don't even know your clothes. You know, oh, my jacket.
Ukiangalia hii nilinunuaka siku gani?
Oh.
Hii nilinunuaka siku gani?
Oh, when did I buy this one?
Ona kule Mungu alikupeleka.
See where God is taking you.
Wewe ulikuwa unatembea miguu wazi.
You walk without shoes.
Leo unakuwa na bilatu ya kama ni ngapi?
I don't even know how many do you have.
Hapa kama mimi nasema nilikuwa na saki yangu hapa.
If I stay here, if I bring my bag,
Mimi nasema mama unyekeko bilatu bila upendo.
Mama, bring me the shoes you don't, even 20, even 15, you bring.
Utatia kama ni 20, kama ni 30. Manake ni nini?
That means you forget.
Unasababu. Unasababu Mungu.
You forget.
Hii kanisa pesa zingine tu unalipia.
Maybe this church we pay every month.
Wakati ya kulipa kienea, ukiona simu ya mchungaji, unaambia na watoto muache, muache.
When it's time to pay, if the pastor call you, leave that phone, I'm not going to pick it up.
Baba alikuwa afanya makanisa kushindwa ndio ulipa.
Oh, they make that church so we can pay. No.
Hata sikutumika
I did not work these 2 weeks. You forget, Mama, you did.
Unasababu. Wewe ulisemaka Mungu ukinipeleka tu, nikifika Mungu nitakutumikia na pesa yangu.
You say, Father, if you take me, if I got there, Father, I'm going to save you with my money.
Ile maombi Mungu alisikia.
Don't prayer. God hated your prayer. He hated it.
Mungu alisikia.
God, he hated your prayer.
Kama nikiulize mchungaji, uniambie ni batu ngapi banakumbukaka Mungu kwa chekumi mwi kanisa.
If I ask the pastor, tell me how many. Remind me how many people give the tithe in the church.
Hapa tunekala kimya, hakuna vikelekele.
The Bikelekele is going down now.
Ni bangapi banaletaka chekumi?
How many people give the tithe?
Banamulipa 2000, anabeba 200.
They give them, they pay 2,000, they take 200.
Pa mchungaji, chekumi yangu hii bangapi?
Pastor, this is my tithe. How many people? How many?
Pale banakumbuka kwa Mungu ya kusema chekumi ya Mungu muhimu niko navyo yo hii.
Those who remember the Lord to say, or the tithe, in what I have, I have it.
Unaona bikelekele?
You see the Bikelekele, huh? It's going down.
Nani anakumbuka kako ya kusema Mungu alinichunga kutokea janvier kufika Desembre, action de grâce.
Who can remember to say, God protect me from January until December? This is
Shukrani ya Mungu yangu yoi ni bangapi?
This is my Thanksgiving envelope. I bring it here. How many people who are grateful to the Lord?
Batoto ya Israeli baliona miujiza na macho yao, baliona namna gani Farao bantu banakufa mumai, maneno kidogo banamusabu Mungu, banaanza kumurmure.
The people of Israel, they see the miracle with their eyes. They see how God, Pharaoh were killing people in the water. Small thing. They forget. They start complaining.
Moise, tungekufa tu mu Egypte, munakuwa kutuleta hapa tukufe tu hapa juu ya nini?
Moses, we're supposed to die in Egypt. Come on. Why did you bring us here? Just to die here. Why?
Ungetuacha tu mu Egypte.
You were supposed to leave us in Egypt.
Munasabu namna gani Mungu alifungula mai, munasabu mkono ya Mungu.
You forget. You forget how God take out the Red Sea. You forget the hands of God.
Wengine wanaonaka kufika kwabo hapa ni kale ka kesi ya bongo alilanda kuwase
Some people think to be here is like that small case, our documents and those stories.
barua mume wangu, barua mke wangu, barua bila alilanda ndio vilikuleta.
Oh, they kill my husband, they kill my father. All those things you say.
Haina bile.
No, that's not that one.
Mungu kwa huruma yake alikubeba anakuleta hapa.
It's the grace of God. He just take you. He bring you here. Yes.
Haina kesi yako,
It's not your case. Uh-uh.
haina nguvu yako.
It's not your case.
Hata kama ulikuwa nguvu ya wazazi, haina nguvu ya wazazi.
Even if you came through your parents, it's not for your parents.
Mungu kwa neema anakuleta pa hii nchi.
God of grace, He bring you here. Yes.
Nani atalala na njala leo?
Who can sleep without eating today? Who?
Nani atasema mimi sina chakula nyumbani?
Who can say, I don't have food in my house?
Nani atasema nitalala chini sina nafasi ya kulala?
Who can say, I don't have a bed, I got nothing?
Nani atasema nitatembea na miguu sina gari?
Who can say, I don't have a car?
Nani?
Who?
Hata mande kesho ukipenda ununua utanunua.
Even tomorrow, Monday, if you want to buy another car, you will buy it. You will.
Mungu wa huruma kama huyu unaweza kwa kumsabu juu ya nini?
This is the grace of God. How can you forget him?
Tusome kidogo baba.
Read another scripture.
Deuteronome, njoo Kumbukumbu la Torati.
Yeah, Deuteronomy.
Deuteronome chapitre 8.
Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8.
Mushikie vizuri vile sauti ya Mungu unasema.
Listen what God's saying.
Chapitre 8 verset 7. Anjia pa 7 baba.
Deuteronomy chapter 8, verse 7.
Ndio tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8, tunaanza mstari wake wa 7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri,
Manake Mungu wako anesha kukupeleka mu nchi nzuri.
Meaning your God, He bring you in a good country.
Hakuna nchi nzuri dunia mzima sasa États-Unis.
There's no beautiful country like USA.
Aina.
No, we got no that country.
Dunia yote kunatafuta kuyapa.
The entire world want to be here.
Sema baba.
nchi ya vijito vya maji, ya chemichemi na visima vinavyotoka katika mabonde na vilima.
Twende baba.
8. Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali.
Na asali mzuri. Hii nchi kuna asali, hii kuna maziwa.
This country has a lot of milk.
Hata hivi niko hapa nikiingia tu mu restaurant,
If I go in the restaurant,
mimi naambia mtu asema, sorry I'm hungry, can you buy me a food? Atasema what? Let's go and take food.
ukiambia tu mtu nini anaomba vyakula, atakuzia vyakula.
Hii nchi wende tu mu restaurant fulani, bantu beko nakula, ingia mule, sema shina chakula, unaweza kunipa?
This country. Go in the restaurant. People are eating. Go there. Just say, I don't have food. Please, can I have food?
Batakuona sasa, oh, hii nchi ya mwikalake vile, batakununulia na wewe mwenyewe utakula, unashiba na unakimbia.
We don't have that here. They want to buy you food, you eat and get full.
Twende sasa baba.
9. Nchi pahali utakapokula chakula pasipo kuona njaa,
Aha, nchi ile Mungu anakuleta, anasema utakula, unashiba, munamna ile wewe unapenda, hakuna njaa.
The country the Lord bring you, you will eat, you get full, the way you want. There's no famine.
Mungu anakuleta hapa mwii nchi, hamuna njaa.
The Lord bring you here in this country. There's no hunger.
Anasema utakula.
You will eat.
Sisi wote hapa tunakula, tunakula mubwingi ile tunashiba.
Everybody here eat. We eat the way we want.
Twende baba.
Hutakosa kitu ndani yake.
Hautakosa kitu.
You never lack anything.
Uko na nyumba, uko na kazi, uko na mavazi, uko na gari, uko na pesa, uko na vyote.
You have your house. You have your work. You have your clothes. You have your car. You have your money. You have everything.
Uko na kitu yote hapa.
You have everything you need.
Twende baba.
Nchi yenye mawe ya chuma, na katika milima yake unaweza kuchimba shaba.
Yeah, twende baba.
10. Na utakula na kushiba,
Quand tu mangeras, tu te rassasieras.
And when you're going to eat, you get full.
Twende baba.
na utabariki Bwana Mungu wako
Baba anasema wakati utakula utakuwa mzuri, umubariki
And the Lord said, when you're going to eat, you get full. You have to bless the Lord.
kwa nchi nzuri aliyokupa.
kwa nchi nzuri ila alikupatia.
Good country he gave to you.
Oh, Mungu yuko bien.
The Lord is good all the time.
Kama ningekuwa nafasi ningepiga kelele.
If I was you, I was going to clap my hands.
Mungu ananipa nchi nzuri.
God, give me a beautiful country.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema utabariki Mungu wako.
You're going to bless your God.
Twende baba.
11. Angalia usisahau Bwana Mungu wako
Aha, acha pale. Angalia.
Now look.
Usisahau.
Don't forget.
Usisahau
Don't forget.
kitu Mungu anaomba.
Now what the Lord wants you to do, when you're going to eat, you get full.
Wakati utakula, unashiba, unakaa vizuri.
You sit well.
Mungu anaomba usisahau.
And the Lord is asking, don't forget your God.
Usisahau Mungu wako.
Don't forget.
Twende baba.
kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Amen. Twende tena.
12. Isiwe wakati unapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri
Na pale twende baba, twende.
na kukaa ndani yao, na wakati ng'ombe zako na kondoo zako wanapoongezeka.
Wakati utaona ulikuwa unafanya 8 hours, unaanza kufanya 10 hours.
Now when you were doing 8 hours and now you do it full time.
Wakati utaona ulikuwa na kazi ya 15, hapo unaanza kutumika ya 20.
Now when they used to pay $15, now you got $10.
Baba anasema usisahau.
The Lord said, don't forget.
Wakati utaona mambo yanakuwa vizuri,
When you see things becoming really good for you, you here without
ulikuja hapa bila gari,
Amen.
car, you start driving.
unakuwa na gari.
Haleluya.
Ulikuja hapa bila mke, ulikuja hapa bila mume,
You come here single. You're
Oh,
unakuwa na mume, unakuwa na mke, unakuwa na watoto.
single. Now you got a husband. You have a wife. You have children.
Usisahau Mungu wako.
Don't forget your God.
Twende baba.
Yes.
14. Alafu moyo wako unyanyuliwe na unasahau Bwana Mungu wako.
Rudia tena vizuri.
Go back, Papa.
Alafu moyo wako unyanyuliwe na unasahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Yes. Mu 14 hapa inasema, prends garde que ton cœur ne s'enflamme.
The 14 says, watch.
Ndio vile inasema.
Watch that your heart.
Que ton cœur ne, roho yako isijivune.
Now make sure that your heart not to be boasting or be proud.
Roho yako isipande kiburi.
Now don't make your heart to be proud.
Roho yako isiseme ni mie.
Don't say, I got this myself.
Baba twende, twende, twende.
15. Aliyekuongoza katika jangwa hili kubwa
Ule alikuongoza katika jangwa.
The one who leads you in the desert.
Ule alitembea na wewe mkamba refugee.
The one who was with you in the refugee camp.
Mu mateso kule unatoka, kumateso, kuvita, kumagumu.
In pain, where you came from. In pain, in war, in suffering.
Mungu anasema twende baba.
And the Lord is saying,
na la kuogopesha, lenye nyoka na moto na nge, na nchi ya kiu isipokuwa na maji.
Yeah. Baba, ruka tu twende 17.
17.
Yes.
Tunaenda 17. 17 inasema ya kwamba nawe usiseme moyoni mwako,
17. Ah. Ah.
nawe usiseme moyoni mwako, uweza wangu na nguvu ya mkono wangu zimenipatia utajiri huu.
Hallelujah.
Amen.
Wakati utakuwa bien, unakuwa na gari, unakuwa kunyumba kwako, unaona watoto, Unaona maisha, unaona pesa.
When you're going to be good, you have your car, you have in your own house, you See your children. You see your life. You see money.
Anasema usiseme nini baba?
He said, don't say.
Usiseme kama ni nguvu zako.
Oh.
Usiseme ni nguvu yako wewe.
Don't say, I make it myself.
Njoo inanipatia huyu bwana.
That's why I got this husband.
Njoo inanipa huyu mke.
I got this wife.
Njoo inanipa hii pesa.
That's why I have this money.
Kama gari niko nayo ni nguvu yangu.
This car. It's my power.
Nina ya kusema anglais bien.
I can speak English very well.
Nilijifunza.
I went to school.
Ni hivi niko navyo ni nguvu yangu.
What I have, it's my power.
Mungu wa mbinguni anasema usiseme ni nguvu yangu inanipatia hivi vitu.
The God of heaven, he said, don't say it's your power which I have all this.
Usiseme ile kitu.
Don't say that.
Tuendelee baba.
Ndio. 18. Lakini utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ni yeye anayekupa nguvu na kupata utajiri.
Haleluya. Ishia pale baba.
Amen. Yeah.
Ishia pale.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema kumbuka Mungu wako.
He said, remember your God.
Manake usitembee mkusahau.
And then walk with forgetting.
Mungu anajua wakati mtu anakula, anavaa mzuri, anakuya bien, mtu anasabuaka Mungu.
And the Lord knows. You know, when a person eats, they dress up well, they become good. Person forgets the Lord. They forget.
Njoo anabambia wakati mutakula bien, usiseme ni nguvu yangu.
And he told them, when you're going to eat well, don't say, it's my strength.
Kama niko hivi leo, ni mie.
If I'm like this today, I made it myself.
Mie usinichezee.
Don't play with me, huh?
Mimi nasema Kiingereza bien.
I can speak English.
Kazi yote mu Boise.
All the jobs here in America, I can do it.
Mimi hawezi nikataa. Mi hawezi kunichezea.
Oh, me? Me. You can play with me.
Makanisa yenu hili.
All your churches,
Tena ile ya Afrika, vile tutasema makanisa ya Afrika.
African churches, I'm not going there.
Mimi hapata niona. Mimi nataka tu kupitisha tu muda.
I go just for some time.
Sina makazi ya kufanya.
I got no work to do.
Nikaangalia tu vile kuna waya waya.
Just to see how they are doing their stuff.
Mie. Hii gari yangu mimi ndio nilinunua kwa nguvu yangu.
Me. My God. I buy by my strength.
Nilitumika mwaka yote mzima.
I work the entire year.
Mungu yuko anasema usiseme ni wewe, roho yako siamuke kiburi ya kusema kama niko hivi ni nguvu yangu.
And the Lord is saying, don't say it to you. Don't make your heart to be proud. To say, if I'm like this, it's the power.
Mungu anasema usiseme vile,
The Lord is saying, don't say that.
usiseme vile.
Don't say that.
Batu wanamusabu Mungu.
People forget the Lord. They do.
Kama wanapenda kuchamba hata bapasteri hapa, batachambula pasteri sasa kunachambula rafiki yao.
If they want to insult the pastors, they insult the pastor like they're insulting their friends.
Juu ya nini?
Why?
Banamusahau Mungu,
They forget the Lord.
banamusabu Mungu.
They forget the Lord.
Kama kanisa ni dimanche, baba yangu, unakumbuka sauti nilikwambia
When the church is on Sunday, Papa, do you remember what I tell you?
takuwa na karetare kidogo juu ya nini? Sema basikie, sema, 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 takuwa na karetare kidogo juu ya nini?
Why am I going to come late? Tell them, Papa. Why are we going to come late? Why am I going to come late?
Alisema ya kwamba atakuja nyuma kidogo juu ataenda kwanza kupanga viti kanisani na kupanga gisi mambo yatakuwa na ile yake stahili, kwani Wakristo ndio wanafanya hiyo kazi.
Hey. Hey. Makanisa ya leo, kama pastor ashende kutengeneza altar, pakuona mtu mpaka wa Roho Mtakatifu.
Churches. If the pastor doesn't set up the altar, just for those who are filled with the Spirit of God.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
Hey, I said, what's that?
Ni nini yote? Unamsabu Mungu.
They forget the Lord.
Pakuona leo Mkristo eko na kiu ya kanisa, inakuwa kitu special.
To see a Christian today, they desire the church. It's a special thing.
Pakuona Mkristo kanisa itaanza 13h, ye 12h30 eko tayari, inakuwa ni miujiza.
To see a Christian, the church started at 1 p.m. 12:30, they are ready. That's a miracle.
Atakuya sana penda
They'll come, I'm coming when they're at the end.
ile sana penda juu baone vile iko napita.
When they're coming, so that he's passing now.
Haleluya!
Amen.
Nakuya kule tulimuita, tulibembeleza, kuyako mama, kuyako kesho, kuyako tuombe.
Even for them to come, we have to call them. We went and visit them. Mama, we have visitors. Come tomorrow, Mama, it's church. Come, we need to pray.
Leo bapaseri banakuwa saa vitu vya kucheza nayo.
The pastor like things to play with.
Batumishi ya Mungu aba Mungu naona masiku ya mbele hamutabaona tena,
All these men of God who are looking, as time comes, you will never see them again.
hamutabaona tena.
You will never see them again.
Mutatafuta kanisa hamutaiona, mutatafuta baba ubiri, hakutakuwa mhubiri, kutakuwa mateso ya ajabu.
You're going to look for the church. You'll never see it. You look for people to preach. It's going to be too late. It's going to be painful.
Hii abundance Mungu nayo mutaisahau.
The abundance you have, people will forget.
Mungu ana mtu.
God is not a man to play with.
Kama
Going to take you back in your suffering and pain.
Mwile mateso. Ndio maana kuko mambo mengine haiendeke maisha yako, ulisha kumsahau Mungu.
And that's why other things comes up. It doesn't go in your life. You already forget the Lord.
Mawazo yako hamuna Mungu.
In your mind, you don't think about God.
Mawazo yako hamuna boka ya Mungu.
In your heart, you don't fear the Lord.
Mawazo yako hamuna kanisa.
In your mind, there's no church.
Mawazo yako hamuna neno ya Mungu.
You don't have the word of God.
Maanake wewe huna tena na Mungu.
You don't have the time for God.
Unakula, unavaa mzuri, unatembea, unaangalia mnyumba, television mkubwa paka.
Because you eat, you work, you walk, you look in your house, big TV like this.
Weye unaanza kwenda kuangalia TV pa fenêtre.
You. At the window when it's football.
Bongo kweli?
Am I lying?
Unaenda kuangalia TV kunyumba ya watu.
You go watch the TV at the neighbor's house at the window.
Leo Mungu anabeba TV ya kabambi, anakuwekea munyumba.
But the Lord, he put the big TV. You have the big TV in your screen.
Gari tunaanza kuiona kwa watu tunasema patron.
Work a car. We call them, those are bosses, those who drive the car.
Hey. Maana ukiona watu waona gari, banakalaka na gari kwa Mungu kwa huruma anabeba gari, anakupa mikono yako.
As the people have the car, they have the car in that house. Now the grace of God, He take the car. He gives to you in your hands.
Kukanisa unaanza kwenda la miguu, unatoka unaenda la miguu, na mvua unaenda.
At church you go on foot from one direction to another. If when it's raining, you're going.
Leo Mungu anasema hautatembea tena la miguu, beba gari mikono yako.
Now the Lord said, you're not going to walk on foot. Take the car and drive and go.
Leo nakuya, unaangalia kwanza weather nje,
Now you are here. You're like, hey,
kuko snow, shitaenda leo,
not today. Not today. I'm not going today. Not today.
snow iko mingi,
Today there's a lot of snow. I'm not going.
lakini Monday kama kuko kazi na snow unaenda.
But Monday when there's a snow, with snow, I'm going clock in. Clock in.
Haleluya!
Amen, Pastor.
Ah, weather ya leo inastahili tu nilale tu, niangalie ka movie yangu,
Hey, today it looks, I just want to sleep. Look at my movie.
ka théâtre,
I look at those dramas.
Niangalie ka persone jasa jasa,
Just. Watch those things.
kanisa leo shitaenda.
Today I'm not going.
Pastor Kikwite, papa shikishike vizuri leo, shita kuya mtu ome napita basi na bana, lakini Monday clock in clock out, utaenda tu.
If the pastor call you, Papa, I'm not feeling well. Oh ma, inabana. But Monday, you are going to work. You're going to go to work.
Unaisha kumsahau Mungu.
You forget the Lord.
Kama mimi neta ndugu ase balula hii pesa hii,
If I call our brother, count this man.
unaona mwata $20.
You see $20.
Eske Mungu hata $20?
Is there even $20?
Mimi naona 5 tu njo billet mkubwa.
I see only
Shibota hapa tunaenda kwa makazi.
all of us here, we work now.
Na shibota tuna makazi.
All of us, we work.
Ukimtolea tu Mungu $20 utakufa.
If you give $20, are you going to die?
Peut-être iko
Maybe it's in this one.
hamuna kitu.
There's nothing.
Mungu tubariki.
Father, bless us.
Mungu tusaidie.
Lord, bless us.
Mungu shie.
Lord, us.
Mungu shie.
Lord, us.
Mungu atanibariki na hii model.
How God will going to bless you like this?
Wewe unazania uko mkanisa utawinisha pastor.
Do you think if you give more, are you giving to the pastor?
Ba pastor babarikiwe na hii.
Pastor doesn't get blessed with this.
Yu kama ni $20 kama ni $30.
Maybe it's $30.
Ole, ole kwetu.
I'm very sorry for us.
Ole kwetu.
I'm very sorry for us.
Tunaisha kumsahau Mungu.
We forget the Lord.
Maanake hii testimony abakulipe chekumi kwa wapi?
Meaning they didn't pay you.
Abakulipe mtu. Ifo mtu sami ya miambie.
If somebody like me has to tell the truth.
Mimi nafia kumaliza mshishirike.
Don't get angry.
Hallelujah.
Amen, Pastor.
Kanisa itakomea namna gani?
Now, how will the church get bigger?
Bale batajenga kanisa ni banani?
Who's going to build the church?
Ni bana bako bamijenge.
Do you want someone to come build the church?
Unabeba kaa refuge unakuwa unaona kwa Amerika.
You bring asset here. No.
World Vision unaileta hapa.
You bring World Vision.
Asero baba vyote vimefanyia vya bure.
Red Sea.
Mwa muyese hii moto ifo kulipa.
No, no, no. We have to pay the power now.
Hii mikro kama inaharibika, mwese kununua ingine.
If the microphone is not working, we need to fix it.
AC koma mwese inalipiwa.
We need the AC, we have to pay for it.
Gas ifo kulipa gas.
We have to pay for the gas now.
Tunatafuta paka vya bure.
We just want the free things.
Ule alituloka na mambo ya bure ni nani?
Who witches us with the free things?
Hallelujah.
Amen, Pastor.
Hata kama usema amen haina mambo, mimi nitaenda lwangu.
If you don't say amen, I'm going.
Hallelujah.
Amen.
Ule anatuloka ni nani?
Who witches us?
Hey. Papa, mimi naona nibiache tu.
Papa, let me stop this.
Papa kui.
Papa, come.
Mimi naona tu ni maproblemi. Mimi naacha baba yangu.